Kuna changamoto unaweza ukapitia katika maisha, ukasikia kukata tamaa, ukasikia kuvunjika moyo. Ila nimekuja nikuambie hivi. Maandiko inasema ya kwamba akatae tamaa wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Kwa hiyo unapokata tamaa wakati wa shida, wakati wa taabu, maandiko inasema ya kwamba nguvu zako ni chache. Ninamaanisha hivi. Usikate tamaa katika jambo lolote wakati unapopitia magumu. Huo ndio wakati mzuri wa Mungu kukusikia. Huo ndio wakati mzuri wa kuita jina la Bwana. Wakati unapopitia hiyo changamoto kama hiyo unapitia sasa, muite Mungu wala usikate tamaa, maana atakusikia. Akatae tamaa ama avunjikae moyo wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Jitie nguvu, inuka tena. Unaweza ukapata ndoa nyingine yenye upendo zaidi. Unaweza ukapata kazi nyingine. Unaweza ukapata biashara nyingine. Unaweza ukapata mtoto mwingine. Hata kama huyo wa kwanza alikufa, unaweza ukapata mwingine. Hata kama hiyo kazi ulifutwa, Mungu anaweza akafungua njia nyingine. Usikate tamaa wakati wa taabu. Najua unapitia mengi. Ninaona. Najua kuna changamoto unapitia maishani mwako. Ila nimetumwa na Bwana nikuambie, usikate tamaa. Endelea kukazana, maana ushindi wako uko hapo mbele tu. Utauona mkono wa Bwana na utaona ushindi wake kwa jina la Yesu Kristo. Jitie nguvu katika jina la Yesu. Kama unaamini katika hayo, nataka tu uandike hapo amen na upokee kile ambacho umekuwa ukihitaji kwa jina la Yesu Kristo. Shalom na Mungu akubariki sana. Amen.